Mgombea urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga ameendeleza kampeni zake Mlima Kenya na kuwarai wenyeji kumpigia kura.
Na Odinga amesema kwamba serikali yake itaendeleza maendeleo eneo hilo, huku mdahalo wa wagombea urais pia ukizungumziwa na wandani wake kama Stephen Letoo anavyoarifu.
Ngoma ya Azimio ilirindimwa katika kaunti za Tharaka Nithi, Embu, Laikipia na Nyandarua. Wandani wa Odinga wakisema Odinga hatashiriki jukwaa moja la mdahalo na Ruto kwa madai ya ufisadi.
Hapana, tunataka baba mzee amekomaa, African statesman ambaye anasimama juu juu kabisa huko. Kwa hivyo yeye hataenda debate na conmen and fraudsters.
Umesema hautafanya debate na watu ambao wamepora mali ya watu yote ya Kenya.
Baba hawezi enda kudebate na William Ruto. Na sisi kama watu wa Azimio hatujachukua mambo ya debate kama kitu ya mzaha. Tunajua ni kitu muhimu sana kwa Wakenya, lakini tumejua ya kwamba baba na William Ruto hawezi kukaa kwa jukwaa moja ili wa debate. Hiyo ni kama usiku na mchana.
Odinga amesema serikali yake itakuwa ya wachapa kazi.
Wale jamii maskini ambaye hawana mapato yoyote, tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000.
Mimi nawaambia tuko kwa hatari kubwa kama nchi. Tusipochunga ni wapi tutaweka kura zetu, tutaanguka kwa shimo, hatutaweza kutoka karne hii.
Odinga akitumia fursa hii kuahidi kuboresha kilimo mlimani.
Hapa hapa ni nchi ya ukulima. Wakulima wetu tutawapatia msaada ili tuimarishe hali ya ukulima, ili tuweze kutosheleza mahitaji yetu kwa upande ya chakula na vile vile ile ingine ya kuleta pesa, cash crops.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nyandarua.